Niliona ni vizuri tukutane niseme machache. Moja kubwa ni kuwaomba tushirikiane kufanya kazi ya watu wa Singida. Ma DC from one side na mimi na hawa wote ambao wako hapa ndani, lazima tushirikiane ili tuweze kuleta maendeleo ya watu wa Singida. Mimi ni muumini wa ushirika. Watu wanaoshirikiana mara chache sana kukosea, siku zote mtaenda vizuri. Kwa hiyo niwaombe tuendeleze ushirika hapa level ya mkoa, kwenye wilaya, twende mpaka chini ili tuweze kufanya kazi vizuri za watu. Na ili tuweze kushirikiana, cha kwanza lazima tupendane, lakini pia tuaminiane. Lakini ikitupendeza tuwe wa kweli kati yetu. Mimi ni muumini wa ukweli. Tuna jambo tuongee wenyewe, tukubaliane, twende tukatende. Kukuelewa sio vibaya na kuuliza sio jambo baya. Na kazi hizi nilichojifunza mwenzenu kwa muda mfupi ambao nimekaa, wengine kama nimekaa muda mrefu zaidi yangu, nimeona mkifanya kwa pamoja mnamaliza kazi kwa haraka na ni rahisi kufanya vizuri. Kwa hiyo niwaombe sana wenzangu, na mimi na bahati nzuri ambayo nashukuru Mungu, wote nawafahamu, na sio kidogo, nawafahamu sana. Sijui kwa nini waliamua kuwaleta hawa na mimi niko hapa, sijui aliamua. Kwa hiyo Singida, mwenyekiti wa chama nianze naye, namuelewa sana. Wale wengine wa wilayani najifunza kuwajua, kuna wengine nimeanza kuwaelewa. Hata DC wa mjini hapa nimekaa naye miezi karibia 6, naye nimeanza kumuelewa. Lakini hao wenzako wanne nawajua zaidi, na naamini na wao wananijua zaidi. Kwa hiyo nadhani kwa sababu tunajuana, tushirikiane tufanye kazi ya watu. Mimi sio mkubwa, mimi ni mwenzenu. Nahitaji heshima pia na mimi nahitaji heshima, ndio binadamu. Lakini hao wengine wote wanahitaji kuheshimiwa, wanahitaji kuheshimiwa tuweze kufanya kazi vizuri. Na muhimu tusisahau chama kipo. Ndugu zangu, naombe sana ma DC, yote tufanye, sisi ni waajiriwa wa CCM. CCM ndio ilikwenda kuomba kura, ikaaminiwa na Watanzania kwa kuuza ilani yake. Sisi wametupa kazi kama mama anavyosema, tuuze duka lao. Kwa ni matarajio yao tutakuwa tunaenda kuripoti kwao, biashara inaendeleaje, watupe kama kuna maelekezo ya ziada, watuelekeze ili tuweze kwenda vizuri. Ni kweli ukisoma katiba tuna vipawa, lakini mwenye nguvu ni Mama Mlata na wenzake. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, tufanye kazi kwa ukaribu sana na chama. Tufanye kazi kwa ukaribu sana na viongozi wetu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Wanajua mengi zaidi kuliko sisi, ili waweze kutuongoza. Kuna njia nyingine watasema ukienda hii utaanguka, watatustua. Kitu kiwaacha unaanguka, wanakuangalia. Kwa hiyo niwaombe sana tuungane, tufanye kazi kwa pamoja. Kimoja ma DC niwaambie, Singida ni nzuri sana. Mimi mwenzenu nimepapenda kweli. People are good. Hawa watu ni wema. Kwa hiyo watu wema wanatakiwa wafanyiwe kazi kwa bidii. Na mtaona mtakapoenda kwenda vijijini, mtajua kama watu ni wema. Mtajua tu. Watu wema bwana. Watu wema sana. Mimi mwenzenu nilikuwa sijawahi kufikiri nitafuga mbuzi, siku hizi nafuga mbuzi. Na mbuzi zote nimetoa bure. Ukienda unarudi na kuku. So watu wema. Lakini ukiwa huendi vijijini hutopata. Unaweza usione kama ni watu wema pia kwa sababu huendi.
Kwa hiyo ni matarajio yetu kwenda vijijini kufanya kazi nao. Sasa yako mambo nataka kwa kweli ni asisitize day one.